Ndugu zangu katika iman, tadhakkar tilka allailata alula allati tabituha fi qabrik, ebu ukumbuke usiku wako wa kwanza ambao utalazwa kwenye lile kaburi lako. Kumbuka, tafakari ule usiku wako wa kwanza ambao unalazwa kwenye lile kaburi. Walaisa tahtaka sariruka alwatiu, na hakuna chini yako kitanda ambacho unaweza kulalia. Kumbuka siku hiyo ambayo ni nzito. Baidan an baitika wa zaujatik, uko mbali na nyumba yako na mke wako. Wahidan, uko peke yako. Laisa ma auladika wa suhbatik, hauko pamoja na watoto wako, hauko pamoja na mke wako, hauko pamoja na marafiki zako. Faraka rajulun lailata marqadahu, usiku huo mtu ametengana na sehemu yake ya kulala. Falam yastatii nauma, wakati huo mwanadamu hawezi kulala. Hebu kaa utafakari ile siku ya kwanza unabebwa, unapelekwa kuwekwa sehemu ambayo ni shimo, sehemu ambayo utakuwa peke yako, hakuna ndugu yako, hakuna rafiki yako, hakuna jamaa yako, hakuna mwanao, wala hakuna mke wako. Sehemu ile umekwenda kuwekwa uko peke yako maskini. Fafi tilka laila, katika usiku huo, sanalamu annana kunna fi ghaflatin wa ghurur, ndiyo tutajua sisi wanadamu tulikuwa tumeghafilika, tumejisahau, tumedanganyika na hii dunia. Wasanandamu wanaqul, wakati huo tunajuta na kusema maneno gani itakuwa tunayasema wakati huo? Laitani kuntu muhafidhan ala salati alfajri, laiti mimi mwanadamu ningekuwa na hifadhi na swali kwa wakati unaotakiwa katika sala ya alfajiri. Unaanza kujuta kwa kuzipoteza zile ibada ambazo ni za swala. Laitani lisani kana ratban bidhikri, laiti ulimi wangu ungalikuwa majimaji kwa kumtaja Allah jalla fi ula. Laita li sadaqatun fil alani wasirri, laiti ningetoa sadaka mimi wakati wa siri na wakati wa dhahiri. Laita li rakaatun tanfauni alyawma fil qabri, laiti leo ningekuwa nina rakaa nyingi ambazo nimeziswali ambazo zitanifaa leo kwenye kaburi. Walakin haihata haihata, lakini hilo jambo haliwezekani, haliwezekani. Mara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alipita mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, biqabrin, kwenye kaburi. Faqala, mtume akasema, man sahibu hadha alqabri, ni nani ambaye amezikwa kwenye kaburi hili? Huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam, anawauliza masahaba zake wakati wamepita kwenye kaburi fulani, anawauliza masahaba, man sahibu hadha alqabri, ni nani ambaye amezikwa kwenye kaburi hili? Faqalu, wakasema masahaba, fulanun, huyu ni mtu fulani ambaye amezikwa mahala hapa. Faqala, mtume akasema, rakaatani, rakaa mbili, ahabu ila hadha, zinapendeza zaidi kwa huyu ambaye amezikwa mahala hapa, min baqiyati dunyakum, kuliko vile ambavyo vimebaki kwenye dunia yenu. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah jalla fi ulah alimpa uwezo wa kusikia yale ambayo yanafanyika ndani ya kaburi. Akawauliza masahaba zake, huyu ambaye yuko hapa ni nani? Masahaba ikawa wanamjua, wakamwambia huyu ni fulani, kwa yale anayoyapitia pale ndani. Mtume akasema, huyu mtu ambaye yuko hapa, rakaa zake mbili ambazo engeziswali katika dunia ni bora kuliko vile ambavyo viko katika dunia, kwa sababu anahitajia thawabu za aina ya juu. Lakini leo maal asafi shadid, kila mmoja anakimbia dunia, kila mmoja anaikimbilia dunia, kila mmoja anataka kuwa mtu fulani katika dunia. Leo ukiangalia Alfajiri ya Mungu, watu wanakimbilia katika kwenda kutafuta riziki. Mtu akumbuki salati alfajr, hayya ala salah, as-salatu khairun minan naum, wala hakumbuki. Yeye kila akikaa mawazo yake, fikra zake, kaifa akunu ghaniya, vipi nitakuwa tajiri. Kila mmoja anakaa akifikiria, vipi nitakuwa na gari zuri, vipi nitakuwa na nyumba nzuri, vipi nitakuwa na maisha mazuri. Anajaribu kuyatengeneza maisha yake ya duniani, lakini hakuna hata siku moja anakaa na kujiambia na kujiuliza, vipi nitakuwa na nyumba nzuri kesho yaumul qiyama, vipi nitakuwa na vitu vizuri siku ya Kiyama. Hakai mtu akajiuliza vitu kama hivyo. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha ni jinsi gani huyu maiti anavyohitajia thawabu za hali ya juu. Rakaa mbili kwake ni bora jinsi anavyohitajia thawabu kuliko hata vitu ambavyo viko kwenye dunia hii. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokewa na At-Tabarani, utaipata kwa nambari 920. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 391.